Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Safari hii tuna majukumu muhimu zaidi kuliko huko nyuma. Jukumu namba moja ni swala la katiba mpya. Mmelisikia wote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshalitolea maelekezo kupitia kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo yeye ni mwenyekiti, lakini kupitia mkutano wake siku anapokea taarifa ya kamati ya Mkandara. Hitaji la katiba mpya ni hitaji la Watanzania, na wizara ambayo ina jukumu la kushughulikia katiba ni Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa jukumu hilo ni zito sana, linataka kujipanga ipasavyo, linataka rasilimali ya kutosha. Ndio maana tumeomba naibu waziri na naibu katibu mkuu wawe mstari wa mbele. Sisi, mimi na katibu mkuu, tutakuwa tuna washauri na kuwaelekeza tukipata mrejesho toka kwenu. Tusipopata rasilimali za kutosha, hatutatekeleza jukumu hilo, na tusipotekeleza jukumu hilo, Watanzania hawatatuelewa. Jukumu letu ni kuwatumikia Watanzania. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ushiriki wa nchi katika mikutano ya kitaifa, ya kikanda na ya kimataifa yanayoshughulika na masuala ya haki za binadamu lazima uwepo kwa 100%. Katika bajeti hii tumeainisha mikutano 16 kwa mwaka ambayo lazima tushiriki. Inataka rasilimali, lazima ufuatiliaji uwepo. Kwa hiyo timu hiyo itakayoongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Katibu Mkuu na wataalamu wengine lazima ione jukumu hilo ni la muhimu zaidi, kwa sababu taswira ya nchi huko nje ni muhimu sana. Mimi hupenda kuambia watu kwamba kuna Tanzania mbili. Kuna Tanzania ambayo tunaijua sisi humu ndani, nzuri, yenye kupendeza, haina makando kando, yenye kuzingatia haki za binadamu. Lakini kuna Tanzania ya pili ambayo watu fulani fulani wanaielewa huko nje kwamba Tanzania ni nchi ya kukiuka haki za binadamu, ni nchi isiyokuwa na amani, yenye kunyanyasa wawekezaji. Sasa ni jukumu letu sisi kuwapa watu wote duniani taswira sahihi ya Tanzania kupitia ushiriki wa hiyo mikutano 16. Matokeo yake tutaongeza FDI, Foreign Direct Investment, kwa sababu wawekezaji watavutiwa na nchi, watakuja zaidi. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri. Eneo la tatu ambalo ni kipaumbele sana ni Mama Samia Legal Aid Campaign. Mheshimiwa Rais mara kadhaa ametoa maelekezo. Mara mwisho tulikuwa katika miaka 25 ya WiLDAF, aliagiza tutoe elimu ya sheria na msaada wa sheria kwa umma. Sasa tumekuwa na juhudi tofauti za wadau mbalimbali katika eneo hilo, tumelikusanya pamoja chini ya mwamvuli wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Tumempa heshima kwa sababu ni yeye aliyotoa wazo na maelekezo hayo, ndio maana tumempa jina lake. Sasa hiyo inataka rasilimali, utekelezaji wake unataka rasilimali. Na leo tukiwa kule UDOM, nimetoa maelekezo kwamba tarehe 20 Aprili Tutaanza utekelezaji rasmi wa Mama Samia Legal Aid Campaign na tutafanyia kule UDOM. Tumemwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu au mgeni rasmi, endapo ataridhia atakuja yeye. Kwa hiyo wahusika wote tujipange kwa utekelezaji. Kwa hiyo kwa mwezi Aprili kuanzia tarehe 20 tutajikita kwa mkoa wa Dodoma, zinduzi na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wadau wote tuwaite tufanye mkoa wa Dodoma, tutafanyia kule UDOM kwa sababu kuna kitengo pale cha msaada wa kisheria. Mwezi Aprili tuweze kukava Dodoma yote. Mwezi Mei tunakwenda nchi nzima. Hilo ni jambo zito sana ambayo tutaanza kulitekeleza kwenye bajeti ya fedha ya mwaka huu na tuendelea kwa miaka mitatu ijayo mpaka Februari 2026. Jambo la nne linalotokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kufanya marekebisho ya sheria zinazohusiana na demokrasia na siasa na uchaguzi. Demokrasia, siasa na uchaguzi. Sheria za vyama vingi, sheria za uchaguzi, na mnajua sheria za uchaguzi ziko mbili, uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa na kanuni zake. Katika sheria ya uchaguzi mle pia kuna swala la tume ya uchaguzi. Lazima tufanye mabadiliko hayo kwenye mwaka huu wa fedha. Sasa sheria hizo sio sheria za kawaida, ni sheria ambazo zinawagusa wadau wengi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wadau ni zoezi kubwa, zoezi ambalo linataka rasilimali fedha na rasilimali muda. Ndio maana bajeti ya mwaka huu kwetu sisi ni zaidi ya bajeti za kawaida. Lazima tujipange ndani kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali hizo kutoka kwenye bajeti ya serikali, kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia lazima tujipange kwenye utekelezaji wake. Ndio maana tumeomba naibu waziri na naibu katibu mkuu waweze kuongoza jahazi hilo. Katika bajeti hii tunayoipendekeza mwaka 2023 2024, hususani fungu la 41, tunaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 36. Ni ongezeko la takriban bilioni 9 toka kwenye bajeti ya mwaka uliopita au mwaka ambao tunaomalizia sasa. Lakini tujipange. Majukumu ndiyo yasema hayo, inawezekana bilioni 9 isitoshe. Kwa hiyo lazima tujipange kuweza kuomba supplementary budget ikifika mwezi wa 9 mpaka wa 10 tuwe tumejipanga. Na imani kubwa na timu ambayo itaongozwa na naibu waziri na naibu katibu mkuu. Na naibu katibu mkuu mnajua ana sifa mbili. Kwanza ni mchumi, lakini pili ni mwanasheria. Lakini mchumi ambaye amefanya kazi Wizara ya Fedha na Mipango kama naibu katibu mkuu wa wizara ile. Kwa hiyo hata kona za pale wizarani anazijua, apite wapi, atokee wapi ili tufanikishe.